Hivi mume wangu, tumetoka kuongea nusu saa hata bado haijapita. Aya, mgeni kaja. Atakula nini wewe? Mbona unakuwa hivyo? Ina maana tuongea pale unanisikiliza na watu hapo unanisikiliza, kumbe una mipango yako. Unajua kabisa kuna mtu anakuja.
Sikiza kwa mke wangu. Mimi sijajua kama kwa mtu anakuja na wala hakunipa taarifa.
Hilo mimi nakataa. Wewe unajua kama yule anakuja, ujio wake wewe unaujua. Haya. Anakula nini? 500 nayo hii hapa. Yaani bado na treni na ile 500 haijazidi. Anakula nini? Mtu mwenyewe unamwona kabisa alivyokapauka namna ile, hana hata chochote. Hivi katuletea nini?
Hawezi jua mke wangu, labda kuna miogo kwenye tanka hili.
Kuna miogo wapi? Kuna miogo wapi? Humu hamna chochote, hamwezi kuwa na miogo humu, hakuna chochote.
Taratibu, taratibu.
Sikiza nikwambie, yule amekuja kutangaza sisi hapa ni mizigo. Hebu watu unajifikiria. Watu wengine kama leo ungemaliza nao pale pale tu, naambia bwana mjomba, si nataka kusafiri. Yaani anaonekana kabisa kachoka.
Mke wangu.
Amechoka, nguo zimejikunja, hana dira wala mwelekeo, njaa kali. Kwanza ana kisirani, hana hata hela yule.
Basi, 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 taratibu mke wangu, sikiliza. Acha mimi niongee naye. Najua mjomba hawezi kuja hivi hivi. Lazima atakuwa amekuja na kabalance kidogo.
Yaani aje unamwona ana kitu yule. Yaani unaona kabisa mtu amejichokea, kachoka kuanzia sura mpaka mavazi. Yaani nguo zimejikunja kunja, afu unasema na chochote yule. Ana kitu unapomuona. Kwanza mimi nishamjua, yaani ana hasira, amekuwa yaani sijui hata yupoje yupoje. Dakika mbili nishamjua. Yaani kichwa chake nishakijua kwamba ni kibovu, hatutowezana. Hatutoweza kuishi. Alafu sijui atakula nini. Yaani wewe unamtetea kwamba ana kitu. Atakula nini yule?
Basi mke wangu, mimi nimekuelewa.
Atakula maji mpaka atakufa yule.
Sawa, wewe ingia ndani. Mimi naongea naye na shida mke wangu. Sikia paka kala mbwa. Bendo.
Ndio.
Mjomba tupo.
Kweli.
Karibu sana.
Mimi niseme nashukuru. Alafu kule ndugu zenu wale watoto wakina nani wanakusalimia.
Sawa
Sasa hivi sio msimu wa chochote. Kwa sijabeba kitu chochote. Sio msimu wa chochote. Watu ndo wanaandaa mashamba kulima.
sawa mjomba, haina shida. Sasa fikiri mjomba, sijui inabidi ufanye mpango akaoge kidogo.
Ndio. Maana sasa unajua niliposhuka pale. Wala wakasema nipande pikipiki kamba kwa ramani niliyopewa acha nitembee. Kweli najiona nina jasho.
Sawa.
Haina shida. Yaani kama kuoga basi haina shida.
Sawa.
Vipi mjomba? Naona daa nyingi. Hapa si ndio daa kwenyewe naona daa.
Ndio mjomba, nawaza maana sabuni kameisha hapa. Ila ambayo tupate maarifa.
Mjomba. Sasa nyie watu wa mjini, hapo sabuni zinaisha vipi? Huku masabuni sinasikia bwelele. Halafu ya machata kibao kibao, yani majina tofauti tofauti ndo nasikia.
Yapo mjomba, ila anauzwa.
Yanauzwa. Hawa kweli mjomba. Basi fanya fanya tu basi na mimi nikananu.
Nani?
Nikajimwaie.
Chubali.
Namba mdogo.
Hebu njoo mara moja.
Ndio.
Sawa.
Mjomba, ila mambo mjomba.
Ndio hivyo.
Pambana pambana tu hapa.
Haina shida.
Sawa, Chubali.
Naam.
Sasa nitakuwa uende pale dukani kwa Kipanya pale ukakope sabuni ya shilingi 200 ili babu yako aje aoge.
Huyu ni nani huyu?
Huyu Chubali huyu. Huyu si mtoto wa Nangampela.
Nanga.
Mtoto wa Nanga huyu.
Nangampela yule. Ndio mtoto wake huyu?
Ndio.
Amekuwa mkubwa. Amekuwa mkubwa sana.
Kipindi kile alipokuja kule kijijini sasa bado mdogo mdogo.
Huyu alikuja na yule mamake bado anafanya hivi. Alikuja na yule mamake.
Mamake mzazi yule.
Na sketi waliachana.
Yule ameachana muda mrefu sana mbona?
Ndio. Sawa. We ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi babu yako.
Huyu babu yako.
Sawa, kalete sabuni.
Ah, to matatizo yenu. Unajua huko wanasema
Haya, wai mlete sabuni ndugu yako.
nanu sasa wae nioge mimi.
Sawa.
Haya. Ah, mjini pana matatizo.
Mambo ni mengi mjomba.
Mjini unaweza ukapewa mtu akakuletea tena mtu.
Ni kweli kabisa. Mambo ya mjini mjomba hapa. Nitakuwa uje mjini mjomba umejipanga, yaani sio mchezo.
Lakini mimi nimekuja tu najiachia. Mjomba, mimi siwezi kujipanga hapa. Na ndio maana nilipokuja pale kuna siku nakumbuka kuna siku moja wewe ndio ulinipa amani.
Ndio, ndio.
Ndio leo nikasema niibuke tu. Ah, sasa mjomba.
Ndio.
Mjomba bwana, mimi nina ombi kidogo. Ukiona kuna muda hivi kidogo naweza tukatoka twende nikale zile ukaninunulie zile nini zile chipsi. Maana kule kijijini vile viazi tunalima lakini kupika kule hawajui.
Bila shida mjomba, tupo maana mambo ya mjini bana hapa.
Sasa mjomba, lakini kwenye hilo swala la chips sijakuona ukijibu.
Vipi kipande?
Poa.
Ba mdogo amenituma sabuni.
Mdogo wako tena. Yaani mpaka sasa hivi bado, yaani bado hamjaamua hata aibu yani kuja kukopa kopa. Na leo tena nataka sabuni tena. Unajua ile daftari yangu namdai shilingi ngapi? Namdai 30,000. Mpaka leo hajanilipa. Na hiyo 30,000 nimekatakata kuna vichenchechenche hapo. Nimeweka 30,000. Lakini tukijumlisha zote namdai hela nyingi sana. Alafu sasa unakuja kukopa, unataka ukope nini sasa?
Fanya. Ba mdogo kasema atakupa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi upi? Anafanya kazi gani wa kupata hela mwisho wa mwezi? Muda wote kalala ndani, muda mwisho wa mwezi yule anapata wapi sasa? Au unaongea kirahisi rahisi, tunaona nadhani duka babake au la babu yake ile. Duka limegharamikiwa, ile sio hivi lina nani limeshaini hivi limegharamikiwa. Alafu nasema mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi upi sasa? Wewe kazi kutwa ndani amekaa ndani ndo sio nini sio analiona mwanamke sijui. Mwambie atapakatwa. Atapakatwa. Umesikia? Na kama kukopa la, yeye atakopwa sasa. Mwambie sasa.
Yaani sabuni ya 200 tunashindwa kutupa.
Nini sasa? Kalipende deni langu afu ndo niwape nani vitu mnavyotaka nyinyi.
Poa bwana.
Kwa hiyo akamwambie kabisa kama vipi njoo naye mwenyewe aje kukopa. Sio unaona la tu. Unaona duka lipo kama hivi hapo unakuja tu kile rahisi unataka kukopa kopa unataka kukopa nini? Angalau mimi mtaji wangu mpaka sasa hivi unateleleka sasa nyie. Madeni yenu kila mtu anakuja, wewe nikopeshe hiki, nikopeshe hiki, mwingine anakuja nikopeshe hiki, nikopeshe hiki. Ah, mimi napata faida gani sasa? Au unaona mimi nafaidi duka limejaa hili. Nyie vipi nyie? Nikamwambia huyo babako mdogo huyo. Sitaki dharau, aje mwenyewe kuja kukopa.
Poa bwana.
Fanyaje? Inakuwaje ndugu yangu?
Poa.
Umenuna mshikaji wangu, maisha yako hivyo kufanya.
Lazima nione kwani unajua kilichotokea au?
Usifanye hivyo ndugu yangu. Mimi nimemwagiza mwanangu. Unaona? Huyu kijana wangu sasa kufanya hivyo inakuwa sio sawa.
Kwa hiyo ndo mimi nakumleta sasa.
Fanya, nisikilize mimi. Huyu mimi ni mwanangu, nimemwagiza mimi.
Sio kwamba kaja kunileta. Mimi nina matatizo ndugu yangu, naomba unistiri.
Mazingira gani kila siku bwana? Wewe unajua mimi nakudai shilingi ngapi kwenye daftari langu?
Fanya. Naomba unibebe mshikaji wangu. Mjomba wangu amekuja pale nyumbani. Kwa hiyo nimepata mgeni. Nisaidie tu kipande cha sabuni akaoge.
Hakuna. Wewe mjomba wako mtajua wenyewe. Hakuna cha sabuni wala nini.
Sawa, lakini mwisho wa mwezi mimi nakupa hela yako.
Mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi upi? Wewe una mwisho wa mwezi wewe?
Kipanya, usifanyie hivyo mshikaji wangu. Mimi namaliza.
Kuto umekaa ndani kama mwali, wa mwisho wa mwezi upi unaweza kunipa hela yangu wewe?
Sikiliza mwanangu, mimi mwanangu hapa mtoto wangu, useme hivyo mshikaji wangu.
Hata kama wewe kama mzazi hujielewi bana, lazima mimi nikwambie ukweli bana. Mimi mwenyewe na duka hili na familia mimi nategemewa bana. Unakuja kuja kunikopa kopa kila siku bana. Sio maisha hayo bana, tunasaidiana tu.
Kaka, mwisho wa mwezi huu haupiti, mimi nakupa hela yako, niamini basi. Mimi na michongo yangu.
Michongo ipi wewe unaofanya kila siku? Kila siku upo ndani tu unalelewa humo. Kwanza unafanya kazi gani wewe?
Sasa Kipanya, unajua masuala ya kazi ni maisha binafsi eh? Huwezi jua mimi nafanya nini. Mimi na michongo yangu nakwambia, mwisho wa mwezi mimi nakupa hela yako uhakika yani. Wewe nipe tu sabuni.
Ah. Mwisho wa mwezi upi? Mwanao mwenyewe unaongea, mwanao mwenyewe akusikia. Wewe babako ana michongo huyu. Mwanao anajua mwenyewe unavyodanganya, unavyodanganya mwenyewe. Mwanao mwenyewe anakusikia. Unadhani unamfundisha nini huyu mtoto?
Basi sikiliza basi, tusifike mbali. Huyu ni mwanangu au sio? Tusiwape faida watu. Naomba unisaidie sabuni mshikaji wangu. Ili mjomba wangu akaoge basi.
Sema sawa. Unajua ndugu yangu, lakini mimi nakukopesha kwa mara ya mwisho. Haki ya Mungu tena. Mimi sikukopesha hata 100. Yaani hata uje utake nini hapa mimi sikukopesha. Fresh, zingatia.
Poa.
Sasa sina kudai.
Sawa.
Sabuni hapa hata gazeti lenyewe sikupi. Wewe utajua mwenyewe tunakufanyia kazi gani, kama tunakupandia mnazi wewe mwenyewe. Ondokeni baba.
Sawa, pelekee babu yako pale akaoge. Sawa.
Mbona mwambie tena aondoke tu bali aondoke mwenyewe wakati mmekuja wote, ondokeni wote basi.
Sikiliza basi Kipanya. Unajua si mwanaume mshikaji wangu, umeelewa bwana? Mimi yule mwanangu sitaki kuwapa watu faida afu kwa vitu vingine lazima tuongee kiukweli.
Sio faida ya watu, mimi bana inaniuma bana. Mimi mwenyewe biashara zangu unaona mchele, unga, unadhani unakujaje bana? Leo vitu mje mnichangie mimi nilete mzigo mwingine. Ah, mimi hela wewe unakudai hela, mimi hela mzigo napata wapi?
Sawa, sasa fanya hivi Kipanya. Wewe fanya mpango kilo moja tu ya unga.
Unga? Yaani unga tena. Yaani tena unataka kukopa unga. Ah, hiyo umenikosa hiyo.
Da.
Umenikosa naijua hiyo. Yaani mimi sikupi chochote mwanangu, wewe ondoka tu bana.
Kiza kwambia Kipanya. Yaani mimi hela hii hapa sawa. Mimi nakupa mwisho wa mwezi namaliza deni lote yani.
Mwisho wa mwezi ndio sitaki kusikia hayo. Umesikia? Mwisho wa mwezi sitaki kusikia kwa sababu kazi yote una. Mwisho wa mwezi upi sasa unataka wewe bana, ondoka bana.
Taratibu basi, tusiwape faida majirani. Kila mtu paka ajue mimi nimekuja kukopa mshikaji wangu.
Lazima niongee mimi inaniuma bana, duka lako hili, duka babako hili, lazima niongee inaniuma. Wewe ungekuwa wewe vaa viatu vyangu, ungekuwa wewe ungekuwaje? Ungekuwa unakopesha kila siku.
Sasa sikiliza basi, fanya hivi mwanangu. Mimi jioni, yaani jioni ya leo hakika mimi nakupa hela yako.
Ah, wewe ondoka bana. Wewe kachukue mchanga, kwani ukichukua mchanga kwa upika kwani au ugali ule? Ule si unga kama ule mwingine tu kama unauza mimi. Kachukue unga upike, changanya na ile nani sabuni nilokupa mimi, changanya unapika ugali unakula, siku inaisha.
Basi poa mwanangu, usiwafaidishe watu, haina noma, fresh.
Baridi wewe tembea.
Haya poa mwanangu, basi fresh mwanangu.
Mimi sio mwanao, umemzali mimi.
Wewe naye nimekwambiaje kupiga simu kwenye simu ya shangazi? Lazima unamjua vizuri.
Ningepiga kwenye simu ya nani wakati namba ulionipa na ya shangazi yako, mimi ningepiga kwenye simu ya nani?
Lakini si tulipanga tukutanie dukani au?
Dukani nini kule watu vibao tena kuangalia, mimi nishafunga duka ujue. Hapa twende na mimi geto mara moja nini kasababishe fresh.
Lakini mimi msisitizo wangu huu ni mmoja. Tunapoenda huko habari za kwanza kunitangazia tangazia, sijui maana nyinyi mna tabia sana kukaa huko na wenzenu, sijui demu yule, demu yule mtamu, sijui vile simaindishi.
Bwana mimi siwezi kufanya hivi. Unajua hivi unafanya watu watoto kipindi wanaanza za mapenzi, wakichukua demo akienda na geto wanakutangaza mtaani. Mambo ya zamani mimi nishatoka huko bwana.
Wewe nini fresh, mimi nishafunga duka ujue wateja kibao huko. Kwa kama vipi tuondoke ghetto nini? Baridi.
Moni, nimesikia unatoka na kipanya.
Okay.
Niambia kweli. Nilikuwa nataka unanijua. Umekuwa unatoka na kipanya?
Ndio.
Twende, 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 twende.
Lakini kaka.